Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Baada ya Diamond kutokea kule nchini South Africa, ni kwamba akaweza kutua Tanzania, na tunaona mapenzi yake kwa Zari the Boss Lady kule SA yalikuwa ni mapenzi mubashara kabisa. Sasa baada ya hapo tukaona Tanasha alikuwa kimya, na tunaambiwa kwamba baada ya kumuona Diamond akiwa na Zari aliweza kumuonyesha mwanaye Naseeb Junior akiwa anaimba nyimbo ya Mod, lakini mwisho wa siku akasema kabisa kwamba Tanashadonna Oketch. Kwa tunaona muonekano wa Tanashadonna Oketch sasa hivi ni kwamba ameweza kupiga picha akiwa katika muonekano mpya kabisa, lakini inaonyesha kabisa kwamba Tanasha anataka kumteka Diamond kivingine. Unajua mteka kivipi? Ni kwamba anataka kumconvince Diamond aone kabisa kwamba sasa hivi amekuwa different, tofauti alivyomwacha. Na tunaona ameweza kupiga picha kama sita hivi zikimuonyesha akiwa katika mavazi fulani hivi mazuri, lakini kingine ni kwamba katika muonekano huu inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama alivutiwa na uzuri wa Tanashadonna Oketch. Ndio maana sasa unaambiwa ni kwamba alichokifanya Tanashadonna Oketch ni kama anajaribu kujaribu kuweza kuonyesha kwamba yeye ni tofauti na Zari the Boss Lady, na tunaona hata yeye mwenyewe Zari the Boss Lady kupitia timu yake waliweza kuposti shape ya Tanasha na kusema kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha kama anategemea kigodoro, au sio? Lakini kingine ni kwamba Tanasha ameamua kupiga picha na muonekano tofauti. Walisema kabisa shape labda imepotea, labda kigodoro amerudisha kwa Waturuki, na muonekano wake unategemea artificial thing, tofauti na Zari ambaye wengi wanasema kwamba ni asilia, hana vigodoro. Lakini wakumbuke kuna wakati fulani tunaona ni kama Zari, kuna skendo ambayo ilikuwa inasema kwamba Zari alikuwa anaelekea kule Dubai kwa ajili ya kuweza kufanya surgery na kuweza kuweka mwili sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kuposti hivyo Tanasha, tunaona mashabiki walienda kwenye peji yake na kuweza kutoa ya moyoni. Tunaona wakaweza kuzungumzia kuhusiana na uzuri wake, na pia tunaona nguo iliweza kumkaa vizuri, lakini watu focus yao, focus tunazungumzia kitu ambacho watu wanakizingatia zaidi ni kuhusiana kwenye mahipsi huko bwana, au sio? Na wewe utanipa comment yako. Tunaona alikaa kwenye kiti, au sio? Na akawa amejiegesha hivi kidogo na mambo yakawa yameenda vizuri, ingawa katika picha hizi zote hakuna picha hata moja ambayo alikuwa amegeuka, au sio? Katika picha zote zilikuwa amekaa na wala hakugeuka, au sio? Sasa akaandika kwamba slide ya 4 ni ya kwenu nyote, yani slide ya 4, yani ukianza na picha ya kwanza ambayo alikuwa amekaa, alikuwa amevaa glass, alikuwa ametoa glass, ya pili amevaa glass, ya tatu akatoa glass, ya 4 akaa amekaa kwenye pose fulani hivi matata, akasema kwamba keep streaming mood out everywhere, au sio? Kwa hiyo picha ya 4 ni kwa ajili ya mashabiki zake ambao wanampenda Tanasha na wanampenda kwa jinsi ambavyo anaimba vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni zawadi ya mashabiki. Kwa hiyo kwa namna hii tunaona Tanasha ameonyesha kabisa kwamba yeye ni queen wa East Africa, lakini pia anajiandaa kuja kufanya balaa zito, kwa sababu baada ile mood sasa hivi inasubiriwa video. Inasubiriwa video, na video hii Tanashadonna Oketch unaambiwa amejipanga kisawasawa kuja kutoa video nzuri ambayo itaweza kuwakonga mioyo mashabiki zake, lakini pia kuweza kuprove wrong maadui zake wanasema kwamba hawezi kufanya ngoma nzuri au ngoma kali. Kwa hiyo tunaona anajaribu kuonyesha kabisa kwamba yeye ni tofauti kabisa na vile watu wanavyofikiria. Tunaona pengine labda nisome comment mbili tatu. Mmoja akasema love you so much Tanasha. Auntie Ezekieli ambaye ni rafiki yake Tanasha akasema love. Mwingine akasema wewe auntie ulimshawishi Wema kufanya alichokifanya, sasa anakaa vile anakaa. Jamani, haya jamani.
Mwingine anasema kwamba we love you. Akasema love you more. Huyu ni Jihandi Mark. Jihandi Mark naye pia na imani kabisa ni msanii ambaye kuja naye pia kuweza kutoa shout out kwa Tanasha Donna Oketch, ambapo tunaona kabisa kwamba ni msanii ambaye yuko vizuri sana na ni fashion model. So msanii ni fashion model, ni model ambaye anajihusisha na mambo ya mavazi na tunaona na iko vizuri na mwili wake ni kama Tanasha tu vile vile mwembamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaambiwa ni kwamba Diamond baada ya kumuona Tanasha amebadilika aliweza kutoka udenda na pia kutamani Tanasha kuwepo katika video yake anaanzaje, lakini Tanasha kwa kujua thamani yake alikataa kabisa. Alikataa kabisa na akaamua kumfungia vioo kabisa Diamond, kitu ambacho kilimfanya Diamond aende akapunguze machungu South Africa, kwa sababu alikuwa ashapigwa kibuti, na ukizingatia kwamba inasemekana kwamba zile tuzo alikuwa ashajua kabisa kwamba hawezi kuchukua tuzo. Kwa hiyo baada ya kuelekea kule South Africa, unaambiwa akaenda kwa Zari kule, na tunaona hiyo ni kupunguza machungu baada ya kupigwa kibuti na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Diamond kama ametekwa na Tanasha, kwa sababu tunaona kwa uzuri alionao Tanasha sasa hivi na kwa muonekano alionao sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni tofauti na kipindi cha nyuma alichokuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Diamond ni kama alikosea kumwacha mwanamke huyu. Makosa makubwa sana aliyoyafanya kumtupa Tanasha na kurudia na Zari, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha sasa hivi anazidi kuwavutia wengi kwa muonekano wake, personality yake, lakini pia hata muziki wake nao pia unaonekana kwenda mbali kabisa. Ana idea kubwa sana ya muziki na anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba anafikia ndoto zake. Tunaona kuna kolabo mbalimbali ambazo anazichase, kwa mfano kolabo na Omah Lay, lakini pia kolabo na wasanii wakubwa kutoka kule nchini Nigeria. Na katika nchi ambazo wanatoa wasanii wenye vipaji vikubwa ni Nigeria. Kwa hiyo tunaona kama wa Nigeria watampenda zaidi Tanasha, na kwa jinsi ambavyo anafanya kazi zake vizuri, basi itaweza kumfanya Tanasha Donna Oketch kumconnect na wasanii wakubwa ambao pengine wanatamani kuchanganya ladha, na hii inaweza kumpa platform kubwa sana. Na tunajua wasanii kutoka kule nchini Nigeria waga wanapendaga sana kufanya shows katika nchi mbalimbali, na unajua kupitia show tunaona kabisa kwamba mtu anaweza kupata pesa za kutosha, au sio? Show moja unakuta mtu inambadilisha maisha na anakuwa tajiri haraka sana. Kwa hiyo tunaona Wizkid, Burna Boy, hawa wote wanafanya show za mamilioni ya pesa, na pesa nayoitaka wanapewa, afu mwisho wa siku wanafanya show na mwisho wa siku wanavuta mkwanja. Kwa ndio maana Tanasha anatamani kufikia malengo yake kwa kuweza kufanya kazi na wa Nigeria. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.